بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إخوة الكرام، tunaendelea na silsila za kukaribisha mwezi wa Ramadhani tukisoma kitabu Istiqbal Shahr Ramadhan. Leo ni halaka ya tano. Shekhe amefikia kutuelezea maana ya kilugha ya som ni kitu gani. Sema Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullah ta'ala kwenye risala yake hii ni Istiqbal Shahr Ramadan, as-sawmu lughatan al-imsaku. Sawm maana yake kilugha ni kujizuilia, kujizuilia. Sema walihadha yaqulu al-malaku Jibril alayhi salam wa yuqalu innahu min kalami Isa alayhi salam li Maryam. Asema kwa sababu hii ni yani kwa maana ya som ni kujizuilia, na utakuta kwenye ile aya Jibril, malaika huyu Jibril alayhi salam alisema kumwambia Maryam, au inasemekana kwa nyingine kwa ni kalamu ya Isa, ni maneno ya Nabii Allah Isa alayhi salam kumwambia mama yake Maryam alipomzaa kwenye njia ile isiyokuwa ya kawaida. Allah tuelezea akisema huyu malak, au kwenye kauli nyingine ilikuwa ni maneno ya Nabii Allah Isa, fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Endapo au utakapomuona yoyote katika binadamu au katika watu, basi mwambie mimi nimeweka nadhiri kumwekea Arrahman, yani Allah, sauma, yani kujizuilia na kuzungumza. Si saumu hii tunaofunga sisi ya Ramadhan au saumu ya sunna ya kujizuilia na chakula na kinywaji na shahawati, la kujizuilia na mazungumzo, yani nimeweka nadhiri nisizungumze. Falan ukallima alyawma insiya, basi kwa hilo leo sitazungumza na mtu yoyote. Naam. Sema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa maana sawman ay imsakan anil kalam, nimeweka nadhiri kujizuilia na maneno, leo sizungumze kabisa. Naam. Asema rahimahullah, fasawmu lughatan al-imsaku an ayi shay'in yakun, basi som kwenye lugha ni kujizuilia na jambo lolote litakalokuwa. Hii ni maana yake ya kilugha. Wa shar'an, na maana ya kisheria som ni nini? Wal-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi wash-shahwati ma baina tulu'i al-fajr ath-thani ila ghurubi ash-shams. Sema kwenye maana yake ya kisheria som ni kujizuilia na chakula na kujizuilia na kinywaji na kujizuilia na shahwa, yani taban zile za halali kama yani mke wake. Wama sema kujizuilia na hivyo vitu vyote, ma baina tulu'i al-fajr athani, baina kutokea yani kuchepuza ile alfajiri ya pili, ila ghurubi shams, mpaka jua litakapokuchwa. Naam. Waqad kana fi awwal al-islam الرجل إذا أفطر جاز له الأكل والشرب والجماع ما لم ينم. Sema mwanzo wa Uislamu kulikuwa mtu yani saumu Ramadhani hapo mwanzo saumu ya faradhi, ilikuwa mtu akishakufuturu yani time ya maghrib ikishakuingia, afaa kula, kunywa na kumwingilia mke wake madamu hajalala. Fa idha nama haruma alayhi al-aklu wash-shurbu wal-jima', akifunga macho kulala khalas, hata akiamka baada hapo hafai kula, hafai kunywa, hafai kumwingilia mke wake, hata kama alfajiri haijachipuza. Yani ilikuwa yeye ni akifuturu aweza kula, kunywa, kufanya jimaa na mke wake madamu hajafunga macho kulala. Shakulala hata akiamka baada ya hapo alfajiri kama haijatoka ni haramu kwake kufanya hayo. Na hii ni mwanzo wa Uislamu, sheria ilikuwa namna hiyo. Asema rahimahullah, hasala hadha fatratan lilmuslimin, ilikuwa hivi hali ilikuwa namna hii kwa kipindi fulani, ikawa hali ni namna hii kwa Waislamu. Kana rajulun yuqalu lahu Abu Salama, sema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa akiitwa jina hilo Abu Salama. Hadha ar-rajulu kana yakiddu fi mazra'atihi hatta raja'a isha'a, alikuwa akifanya kazi ngumu ya shida, akifanya kazi kwa bidii na nashat kwenye shamba lake Mpaka anaporudi nyumbani huwa ni sehemu ya Isha. Faqala li ahlihi, aliporudi nyumbani sehemu ya Isha akamwambia mke wake, ituni bit'am, niletee chakula. Fadhahabat zawjatuhu litu'idda lahu at'ama, mke wake akaenda kumtengenezea chakula. Sema falamma raja'at idha bihi qad nam, alipokuja mkuta ameshalala kwa muda ile chakula kutengenezwa. Faqalat lahu, akasema wale mke wake kumwambia, laka alkhayba, alkhayba yani umekosa, umepitwa, yani umekosa, haruma alaik, hicho chakula khalas kishakuwa ni haramu kwako, yani umelala khalas. Faamsak, yule mtu akajizuilia na chakula hakula chochote, yani time ya kufuturu imefika, akifika nyumbani nitengeneze chakula, muda chakula kutengenezwa, vile kazi zake zilikuwa ni kazi ngumu za shambani, usingizi ukamchukua taaban. Akishtuka khalas shalala, hakuna tena kula wala kunywa. Sema akajizuilia, fa asbaha saima wa asbaha saima, akapambaukiwa siku nyingine hali akiwa amefunga hajakula kitu. Waghada ala amalihi hatta ughmiya alayhi fi dhuhr, kenda kazini kwake kawaida, sema mpaka akifika dhuhuri akazimia, akapoteza fahamu. Wa ukhidha mughman alayhi, katukuliwa hali hana fahamu. Fa ukhbira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhalik, Mtume alayhi salatu wasallam akaelezewa kisa hicho kilichotokezea. Naam, hiyo ni sababu ya kwanza kuteremka hiyo aya tutakayosoma mbeleni. Sababu ya pili kwanza asema wakadhalika aidan waqa'at min Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sema hivyo hivyo lilitokezea jambo la kusababisha hii aya tutakayosoma mbeleni kushuka, iliyotokezea kumpitikia Umar radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab wa baadhi al-mu'minina pamoja na Waislamu wengine. Sema Umar lilipatikana kwake yeye na Waislamu wengine, lilipatikana jambo gani? Muqarafatun linnisa, yani kutangamana au kuingilia wake zao, yani taban baada ya kulala wale wanawake wakaja na wakaingilia vivyo, wakati ilikuwa imeharamishwa madamu ushalala, hata kama alfajiri haijatokea ushakulala, khalas yote hayo yashaharamishwa. Likatokea hili la wao kuingia wake zao. Sema na kisa chenyewe, wa huwa anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu sahira inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikesha siku moja na mtume kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kesha kwenye shughuli fulani akachelewa kurudi nyumbani. Warajaa ila baitihi, na akarudi nyumbani kwake kuchelewa taban. Faarada imra'atahu ala ma yuriduhu ar-rajulu min imra'atihi, akataka kwa mke wake ile kawaida mume na mume anavyotaka kutoka kwa mke wake. Faqalat, akasema yule mwanamke, innaha namat, mimi nishalala. Akamwambia Umar radhiallahu anhu kwa yeye ashalala, yani imepitikia milala, akaamka, ni khalas ni haramu kwake sasa. Asema fadhanna Umar annaha ta'tadhiru wa ta'tallu kadhibatan, kadhani Umar kwa kuwa atoa udhuru tu, yeye anajaribu kutumia kutoa sababu tu ambazo kwamba si za kweli. Fawaqa'aha raghman anha, akamwingilia kinguvu, yani jumla kuwa yeye atumia ile sababu akamwingilia tu hivyo mke wake taban. Thumma akkadat lahu biannaha haqqan qad namat, baada hapo yule mwanamke wake akamhakikishia, yani akamtilia nguvu ile maneno kwa ni kweli, ni hakika mimi nimepitikiwa, nimelala kisha ndio nikaamka. Asema faasifa Umar, akaona vibaya, yani akasikitika na hilo. Waghada ila nabii sallallahu alaihi wasallam, asubuhi akaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, akampa habari yaliyotokezea jana yake usiku. Faanzala Allahu azza wa jalla, Allah azza wa jalla akateremsha hii aya, yani kwa sababu tulioitaja kwanza ya yule Abu Salama, na sababu hii iliyopatikana kutoka kwa Umar na sahaba wengine akiwemo mmoja wao ni Ka'b ibn Malik. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya, uhilla lakum lailata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhun wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayti al-aswad min al-fajr. Allah tabaraka wa taala akawahalalishia sasa ule usiku mzima wa Ramadhani, sawa itakuwa wamelala ama hawakulala kabla hapo, madamu alfajiri ya pili haijatoka.
Akateremsha ni aya kuambia kwa kuwa mumehalalishiwa nyinyi usiku wa saumu kuwaijia rafath al jimaa, kuwaingilia wake zenu. Kaambia wao ni vazi lenu na nyinyi ni vazi lao. Yani hakuna budi kutangamana baina ya mke na mume. Kisha akaambia Allah ameshajua kuwa nyinyi mnajikhini nafsi zenu. Vipi mnajikhini nafsi zenu? Sema Tabari kwenye tafsiri, yani imeitwa kujikhini kwa sababu kila mwenye kuasi ile amri ya Allah tabaraka wa taala huwa ameikhini nafsi yake kwa kule kuipeleka kwenye jambo la kumsababishia yeye aadhibiwe, yani kule kukhalifu ile amri ya Allah. Huwa ameikhini nafsi yake kuipeleka kwenye jambo la kuifanya ile nafsi istahiki kuadhibiwa. Naam. Kwa hivyo asema Allah ameshajua kuwa nyinyi mmezikhini nafsi zenu au mnazikhini nafsi zenu, fataba alaykum, akawatubia, wa afa ankum, na akawasamehe. Basi falana bashiruhunna, waingilieni saa hii, wabtaghu ma kataba Allahu, yani tangamaneni na wao, fanye yani mubashara na mutake yale mlioandikiwa na Allah kutoka kwa wake zenu, mlihalalishiwa yani. Wakulu washrabu, kunyweni na mule, hata yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr, yani ule weupe wa alfajiri ubainike kutokana na ule weusi wa ule usiku, yani usiku uondoke, yani tandauke na ile weupe wa alfajiri unaotokea. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha timizeni muikamilishe kule kujizuilia na chakula na kinywaji na zile shahwa mpaka usiku unapoingia kwa kuchwa jua. Naam. Sema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa kanat kalimatu min al-fajr, hii ya mwisho, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, kisha min al-fajr. Hii kalima min al-fajr asema lam tanzil inda dhalik, hakikuteremka mwanzo. Aya iliteremka mpaka hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, haikuteremka mwanzo min al-fajr. Naam, ilikomea kwenye al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad mpaka hapo. Asema fakana ba'd as-sahaba radiyallahu anhum wa minhum Adi ibn Hatim qad akhadha iqalan abyad wa iqalan aswad, khayt uzi mweupe na uzi mweusi, mpaka ubainikie, yani uingie ule mwangaza kiasi kwa mtaweza kutambua hunu ni mweupe na hunu ni mweusi. Yani alielewa kuwa ni kamba. Baadhi ya masahaba mwenyewe akiwemo yani Adi ibn Hatim wakachukua kamba nyeupe na kamba nyeusi. Asema fawadha'ahuma tahta wisadati, akaziweka zile kamba mbili chini ya mto wake, chini tu pale. Wajaala yakulu wa yashrab, akawa ule usiku yameamka, badamu hajaweza kuzitambua zile kamba ikuwa hii nyeupe na hii nyeusi, kwa kulingana na kule kutandauka na kuingia mweupe ule alfajiri, hajaweza kutambua, akawa iwala iwala akinywa. Wayanzuru ilayhima, kisha huko akiziangalia zile kamba mbili, hatta yatabayana lahu al-abyadu min al-aswadi, mpaka ikafika wakati kwa sasa akiangalia watambua hii nyeupe na hii nyeusi. Thumma ba'da dhalika amsak, baada hapo nakajizuilia na kunywa na kula. Fajaa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam yukhbiruhu, akaja taban kulipopambauka kumwijia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa mpa habari, akamwambia faqal, akamwambia ya Rasul Allah, law ra'aitani waqad ja'altu iqalain, law ungeniona yani jana yake na hali ya kuwa nimeweka kamba mbili, ahaduhuma aswadu wal akharu abyadu tahta wisadati, moja kamba nyeupe na moja nyeusi nimeziweka chini, au moja nyeusi nyingine nyeupe chini ya mto wangu. Waja'altu akulu wa ashrabu, na nikawa nala na nanywa, hatta raaituhuma, mpaka nikaweza kuziona, yani nikazitambua nikaziona. Faqal, Mtume alayhi wasallam akamwambia inna wisadaka idhan la'arid, basi mto wako ni mpana. Akamwambia hiyo kauli. Kisha asema Sheikh rahimahullah ta'ala, fa anzala Allahu azza wa jal, Allah azza wa jal akateremsha hii kalima ya kubainisha sasa nini maksudio ya khayt al-abyad na nini maksudio ya khayt al-aswad. Ikakamilishwa na hii kalima min al-fajr, yani khayt al-abyad hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ikateremshwa hicho kipande cha aya kubainisha nini maksudio ya khayt al-abyad na khayt al-aswad, yani kutokamana na ile alfajiri. Asema fanazalat shibhu aljumlati hadhihi mutaakhiran an al-aya. Shibhu aljumla, kalima hizi mbili min na alfajr zikateremka kuchelewa kwenye aya kama hii kwa sababu ya hilo lililotokezea Kutoka kwa masahaba, akiwemo mmojawapo ni Adi ibn Hatim. Naam, sema Sheikh rahimahullah ta'ala, basi fatabayyana anna almurada bilkhayt alabyad huwa bayad as-sabah, ikabainika kuteremka kipande hichi cha aya kilichochelewa kwa makusudio ya alkhayt alabyad, uzi mweupe au kamba nyeupe, si kamba ya hakika. Nini? Huwa bayadhu as-sabah, ni ule weupe wa alfajiri unaotoka ukiwa mdogo kama kamba, kisha ukaongezeka ukaongezeka mpaka ukatanda kwenye mbingu zote. Naam. Kwa hivyo makusudio ni weupe wa asubuhi. Wal aswad huwa sawadu layl, ule weusi wa usiku ulioko, yani ukitoka ule weupe ukawa unafukuza ile giza pole pole, ndivyo inavyotoka alfajiri pole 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 mpaka ikakamilika. Naam. Kwa hivyo makusudio ni ile inapoanza kutoka ule weupe wa alfajiri. Naam. Idha nasema Sheikh basi min huna asema idhan min huna, basi kutokea hapa yatabayanu lana anna siyama ibtida'uhu min tulu'i al-fajr ath-thani ila ghurubi ash-shams. Tunabainikiwa sisi hapa kuwa mwanzo wa saumu inaanza kutoka alfajiri ya pili inapochepuza, alfajiri ya pili inapochepuza na inaishia wakati wa jua kuchwa. Walaysa almuradu bilfajri fi alayati alfajr alawwal, wala si maksudio ya alfajiri kwenye hii aya ili alfajiri ya kwanza, kwa sababu kuna alfajiri ya kwanza na kuna alfajiri ya pili. Inayokusudiwa ni alfajiri ya pili. Asema lianna alfajr alawwala, kwa sababu ile alfajiri ya kwanza yatluu mu'taridan fi as-samai, yatluu mustatilan fi as-samaa. So yatluu mu'tarid, inatoka ikiwa mu'taridan, yani hutoka kwa upana fi samaa, yani kwenye mbingu hutoka ikajitokeza kwenye mbingu. Elezea mbele zaidi, asema yatluu mustatilan, ikiwa ni kama laini tu hivi ndefu imetoka kulia mpaka kushoto, chini kule katika ufuq, baina ya kushikana ardhi na mbingu, hutoka kama mstari mweupe chini kule, kama mstari, hutoka kwa heia ya mstari, wala haienei, kisha ikapotea. Naam, nasema hutoka mpaka kufikia kwenye ule nusu ya ule weusi na ile giza. Wayakunu mutaqaddiman an alfajr athani bihawali saa, na hii alfajiri ya kwanza hutangulia mbele alfajiri ya kwanza kama kwa kiasi ya mbele alfajiri ya pili kama kwa kiasi cha jisaji moja, kisha hupotea ukarudi giza vile vile. Asema waqad qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la yamna'annakum min sahurikum adhanu Bilal wala al-fajr al-mustatil, isiwazuilie nyinyi kula daku lenu ile adhana ya Bilal, kwa sababu Bilal kiadhini alfajiri ya kwanza, wala ile alfajiri yenye kunyoka, yani ile mstari wa ule weupe unaotoka. Walakin alfajr almustatir, lakini alfajiri yenye kuwazuilia nyinyi na kula na kunywa na mambo mengine ni ile alfajiri yenye kutanda, yani ikitoka hairudi, haipotei, yaongezeka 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 mpaka inatanda mbingu zote. Naam. Waqala hakadha, yani akashiria, yani kuonesha ile kupanuka na kuenea kwa ile alfajiri, yani alladhi yanshaqu arda, yenye kupasuka na kuenea ikapanuka ikawa ikatanda kwenye mbingu. Naam, tutakomea hapa insha Allah. Kwenye halaka nyingine tutaendelea na maneno ya Sheikh rahimahullah ta'ala. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.